Pata habari zetu kwa haraka, bonyeza subscribe kisha alama kengele itakayokujia. King for the best quality.
Mfuatiliaji wa King Po TV, tumeweza kukutana na miongoni mwa watu ambao waliweza kukaa pamoja na Sabaya kwa namna moja ama nyingine, na ikumbuke kwa siku ya leo ni siku ambayo Sabaya amekwisha weza kupewa hukumu ambayo tumeweza kufahamu kwamba ni miaka 30 jela pamoja na wenzake, lakini Sabaya ameweza kupewa nafasi ya kuweza kujitetea kwa ajili ya kuweza kupunguziwa adhabu. Sasa tutakwenda kuzungumza naye ndugu yetu hapa kuweza kujua mengi kabisa, hivyo tafadhali ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa video hii hapa, lakini usisite kabisa kuweza kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kubonyeza alama kengele itakayokujia. Lakini pia kule Instagram tunapatikana kwa jina la KingPo_TV, lakini kwa Facebook tunapatikana kwa jina la King Po. So okay, friend, utakuwa umetisha kina manoma. Bana, mambo vipi dadangu?
Mambo poa tu, lakini kwa kiasi.
Okay, sawa. Leo ni siku ya tarehe 15, siku ambayo tumeweza kupata taarifa za hukumu ya aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Ole Lengai Sabaya. Kwa upande wako kwanza nataka tuweze kujua Sabaya unamfahamu kivipi?
Sabaya namfahamu kama rafiki wa karibu kabisa na mimi, na pia familia yangu inamtambua kama mtu ambaye tunafahamiana naye hapa Hai, na pia ni mtu ambaye amefanya vitu vingi vizuri. Kwa hiyo ni mtu wetu wa karibu sana.
Okay. Alikuwaje kwa kipindi ambacho wewe ulikuwa naye karibu kwa namna moja ama nyingine?
Tumefanya naye vitu vingi sana, ni mtu ambaye amehusika sana kwenye vitu vya serikali. Tumefanya naye vitu vingi sana kuhusiana na hapa Hai, kwenye wilaya Hai, kwenye East End yetu hapa palikuwa na vitu vingi sana ameweza kurekebisha. Na tuseme tu hii wilaya ya Hai kwa ujumla wamemtambua nani Sabaya kama ni mtetezi, japo kuna vitu ambavyo serikali imeona kwamba hajaenda navyo sawa, lakini kwa sisi tunaumia ambao tuko tunamjua tangia mwanzo na tumemfahamu kiundani tangia tukiwa wadogo. Kwa hiyo ni mtu wetu wa karibu sana.
Okay. Ukiwa kama mtu wa karibu, lakini pia tumeweza kupata taarifa ya hukumu hii ambayo imeweza kusomwa leo hii, na taarifa zinasema kwamba ameweza kuhukumiwa miaka 30 pamoja na wenzake, lakini ameweza kupatiwa muda wa kuweza kujitetea kwa ajili ya kuweza kumpunguzia adhabu. Kwanza kabisa unaizungumziaje hukumu hii ambayo Sabaya ameweza kupewa?
Hukumu hii inaweza kuizungumzia kwa sababu kwanza kabisa amepewa muda wa kujitetea kama itawezekana, kutokana na wanasheria wapo na sheria pia inaangalia pande zote mbili. Kama kuna mapungufu yamefanyika watarekebisha, na yote haya tunaiachia mahakama kama mahakama, kwa sababu ndio imeweza kutoa uamuzi kama huo. Sisi kama watu hatuwezi kufanya chochote, kwa hiyo tunasubiria tu sheria itakachoamua. Kama kweli alikuwa na hivyo hayo mambo ambayo yameongeleka humo yataamulika vizuri. Kwa ufupi tu, mahakama zetu hizi sasa hivi ziko vizuri kwenye swala la sheria, kwa hiyo tutaelewa nini ambacho kitaendelea na tuiachie mahakama ifanye kazi yake.
Okay.
Kama ana uwezo wa kukata rufaa pia atakata, na vitu vingine vitaendelea.
Hali ya familia iko vipi kwa sasa?
Hali ya familia kwa kweli iko vibaya, kwa sababu Sabaya alikuwa anategemewa na watu wengi, familia yake kwa kiujumla, ndugu jamaa na marafiki. Kama sisi tunaumia kutokana na hicho kitu, lazima tuumie kwa sababu ni mtu ambaye tunamfahamu tangia tukiwa wadogo kama nilivyokuambia. Kwa hiyo lazima tuumie na tujisikie vibaya kutokana na hili, ila hatuna budi kuiachia mahakama ifanye tu kazi yake.
Okay. Unamzungumziaje mama yetu Rais Samia Suluhu Hassan?
Mama Samia yuko vizuri, na leo hii alikuwa Moshi, alikuwa anaongea na watu wa Moshi. Yuko tu vizuri na ameongea nao mambo mengi kuhusiana na watu wa Moshi, kuboresha vitu mbalimbali hapa mjini Moshi. Kwa hiyo sina la kumuongelea zaidi kwa sababu yeye mwenyewe alikuwa mkoani leo na ameongea vitu vingi sana. Kwa hiyo watu wamemsikia na wamempongeza.
Na kifupi, si tunafurahia tu uongozi wake na tunamshauri aendelee tu kufuata nyayo za rais wetu Magufuli.
Mm. Okay, sawa. Ungepata nafasi labda ya kuweza kuzungumza na mama yetu Samia Suluhu Hassan, ungeweza kumwomba jambo gani kuhusiana na Sabaya?
Mimi ningeomba itafutwe tume ifuatilie uchunguzi wa Sabaya vizuri, ili waweze kujua kwamba ni kweli alikuwa anafanya hivyo vitu au kuna njia zingine ambazo sio za kweli, kwa sababu si kama tunavyomtambua Sabaya kwa hiki ambacho kimetokea.
Mm. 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 Mm.
Yaani hamna mtu ambaye anaamini, kwa watu wa Hai hamna mtu anaamini hichi kitu.
Mm. Okay.
Kwa hiyo mimi ningeomba tu rais asaidie, itafutwe hata tume au mwanasheria yeyote ambaye yuko vizuri kufuatilia kesi hii ili iweze kutenda haki.
Mm. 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 Lakini tukijaribu kuangalia katika maeneo yale ya mahakama, kuna baadhi pia ya watu ambao walikuwa wameweza kufurahia na maamuzi ambayo yameweza kutolewa. Hii kwa upande wako wewe unaizungumziaje? Na ikiwa unasema kwamba watu wote wa Hai wanaumia, hii unaizungumziaje?
Siku zote kwenye sehemu ya mahakama lazima kuwe na pande mbili.
Mm.
Kuna watu ambao wapo upande mwingine na wako upande mwingine. Kwa sisi wengine tunaumia na kuna ambao wapo ambao wanafurahia.
Mm.
Sijajua kwa nini wanafurahia labda, ila tu lazima kuwe na pande mbili siku zote.
Mm. Okay. Kwa jinsi ambavyo umeweza kuzungumza mawili matatu, umeweza kueleweka zaidi, lakini kikubwa ambacho huenda unakitamani kiweze kutokea kwa upande wa Sabaya ni kipi?
Mimi natamani tu hii kesi iweze kuisha ili aweze kurudi, kwa sababu kuna watu wanatamani sana arudi madarakani kutokana na kusaidia watu.
Mm.
Amefanya vitu vingi vikubwa, japo watu hawaoni, wanaangalia tu kitu kibaya ambacho kakitenda kwa mara moja. Mimi ningeomba tu kama hiyo adhabu kweli imepitishwa, basi apunguziwe miaka 30 mingi sana, hasa kwa familia yake.
Okay. Mm. Okay, sawa. Kwa kumalizia malizia basi tungeweza kupata mawili matatu kutoka kwako. Mengi yameweza kuzungumzwa na mengi yameweza kuonekana na mahakama nadhani imeweza kuthibitisha yale yote ambayo yalikuwa yanazungumzwa kutokana chombo cha serikali, chombo cha sheria kama hicho huwa mara nyingi huwa katika mstari ambao umenyoka, huwa unaenda katika mstari ambao umenyoka. Ungepata nafasi labda kuweza kuzungumza na jaji ambaye ameweza kutoa hukumu kwenye hii kesi, neno gani ambalo ungependa kuweza kumuomba?
Mimi kwanza nafurahi jaji kampa nafasi nyingine, hicho kitu ambacho kinanifurahisha sana, na amesema kwamba adhabu itapunguzwa au kukata rufaa.
Mm.
Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho nampongeza jaji wetu, na nazidi kumpongeza kwa kutoa nafasi nyingine tena ambayo itafanyiwa uchunguzi vizuri, na kama ni masuala ya kupunguzwa kwa kifungo yatapunguzwa. Kafanya tu vizuri.
Okay. Asante sana. Lakini labda lolote lile unaweza kumalizia kwenda kwa mama yetu mpole, mama yetu mwadilifu, Mama Samia Suluhu Hassan, neno lolote lile la kuweza kumwambia.
Mimi namwambia tu Mama Samia hawa atusaidie, kuna hawa watu wadogo wadogo wenye biashara ndogo ndogo, awasaidie wapate maeneo mazuri, wasivunjiwe vunjiwe kama ilivyosemekana huko da watu wamevunjiwa wengi.
Mm. Mm. Mm.
Waangaliwe maskini wale ambao hawajiwezi, ili waweze kufanya biashara iweze kukidhi kipato chao. Hicho tu, yani aangalie sana wa maskini wenye vipato vidogo kwenye masuala ya biashara.
Okay. Asante kwa muda wako mfuatiliaji wa King Po TV. Lolote lile basi hapo chini comment, mambo yaweze kukaa poa. Naamini kabisa mmeweza kupata mengi kutoka kwa ndugu yetu aliyeweza kuzungumza hayo. Asante sana kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho video hii hapa. Mwenyezi Mungu akubariki sana. Mungu ibariki Tanzania. Mungu mbariki rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Amen.